Umewahi kula nyama ya ngamia, Maria?
Maziwa ndo nimekunywa.
Hata nyama ya ngamia tamu ajabu.
Ulikula wapi sasa?
Nilikula Egypt, alafu kule unajua tunapakana na Isiolo kule Meru.
Uache kuua ngamia. Nitaanzisha operesheni ya kusave ngamia.
Tunakula inaitwa nyirnyir. Hey, ulizia nyirnyir.
Ah, nyiri inawekwa ndani ya mafuta mengi.
Tamu ajabu. Haya, tuangazie washindi wetu. Asante sana Clement kwa taarifa hiyo. Kuna wale ambao walijibu methali na wakajibu kwa usahihi sana. Wa kwanza kutuma 1902, huyo alikuwa makini sana, lakini hajatupatia jina.
Nani huyo? Nani huyo? Naam.
Nasema maana ya hii methali ni kwamba yeyote ambaye hataki kuweka tatizo lake hadharani na kuomba msaada hawezi kuwa na maendeleo. Mbona amepata lakini hakutupatia jina. Mwingine wa 1902, maana yake ni kuwa usiposema shida yako kama hutosaidika. Ni Titus Akoth kutoka Nakuru. Pongezi sana.
Naam.
Mwingine anasema mficha uchi matatizo hawezi saidika, ni Mtenzi Mwachizigwa. Mwingine ni Damaris Muranda kutoka Nakuru Karatina. Methali hiyo ina maana ukificha jambo linalokusumbua huwezi kusaidika, ni bora uliseme ili upate usaidizi. Mwingine anasema maana ya methali usiposema shida zako hutosaidika. Mwingine anasema mficha uchi hazai, manake ukificha shida zako huwezi saidika. Ni Gishinga the Mwita akiwa Mukurweini. Mwingine anasema ukiwa na shida ukose kuiongea huwezi saidika, ni Emma kutoka Thika. Mwingine hapa nadhani hakusikia vizuri methali. Ni Hilary Koech kutoka Cheplanget. Anasema hiyo inamaanisha mpika uji asai. Yaani akifanya hiyo biashara inarudia tena kesho.
Lakini tunamshukuru kwa mchango wake.
Haya ndio amejaribu, sio?
Naam, naam.
Pongezi sana. Una ujumbe kutoka kwako?
Nina ujumbe kutoka kwa George Wanyonyi. Ameandika majina ya kila mtu kwa familia nadhani. George Wanyonyi, Chris, Mercy, Janet, na anasema last born happiness. Anasema kwamba ukiwa na shida ukiwaambia watu watakusaidia. Lakini Zubi, mimi nataka kutoa maoni kama mimi sasa. Siku hizi mambo yamebadilika. Ukijifanya tunaambia watu mambo yako kila kitu,
Hey, utajipata kwa blogs.
ama hata kijijini watu wanakuchekelea, ona umeona huyo ana haya na haya.
Unapata una trend kwa Twitter. Kweli
Sijui ni mambo yamebadilika ama ni nini.
ulimwengu wa sasa inakuwa ni tabu sasa.
Sasa
Unataka ndio usiufiche uchi, lakini sasa ndio sasa wanapata tarumbeta kutangazia ulimwengu mzima.
basi wewe ukiwa Mswahili tulete methali nyingine yako.
Nitatunga methali nyingine. Tuna Kakashisi hapa, mwandishi wa vitabu.
Basi Wasilwa tutamwambia tusaidie hapo.
Jukumu kwake.
Naam.
Mtazamaji, tunahitimisha taarifa zetu, lakini tunasema asante sana kwa wote mliochangia. Sophie kutoka Watamu vile vile tunakupongeza kwa kupata jibu sahihi kuambatana na swala hili, na Donald tunawapata live Kabianga Hotel. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru.
Asante, hatuwezi kusoma jumbe zote lakini tunashukuru sana.
Naam.
Kaka yetu Ken yuko upande wa pili,
Mijungu. Namuona kwenye mviringo huwa anajiandaandaa.
na leo wanaangazia mazungumzo yale ya maridhiano.
Naam.
Yataanza rasmi Jumatatu na tunatumai yataanza kweli.
Tunaomba hivyo.
Mwelekeo utakuwa ni upi? Asante sana kwa kuchagua taarifa zetu za KTN leo Jumatano. Jina langu ni Zubeida Kananu.
Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Mungu akipenda, kesho pia ni siku. Asante kwa kutazama taarifa zetu, naendelea kutazama taarifa za KTN leo na vile vile KTN News kwa jumla. Kwaheri.
Usiku mwema.